Pia kwa mitandao ya kijamii unaweza kutazama kwenye Facebook tuweze kufuata na ujue mambo jinsi yalivyo. Jina langu ni Albanas Mwania, mtangazaji kwa lugha ya ishara ni Moses Gitonga. Waziri wa fedha nchini Henry Rotich hapo kesho anatarajiwa kusoma makadirio ya bajeti ya kipindi cha kifedha cha mwaka 2019-2020. Pia ataelezea jinsi wizara yake inapania kufadhili bajeti hiyo ya shilingi trilioni 3.2 na jinsi mwanahabari wetu Chris Sambu anavyotuarifu, Wizara ya Elimu inatarajiwa kuvuna unono.
Kulingana na taarifa ya Wizara ya Hazina ya Kitaifa kuhusu bajeti ya mwaka wa kifedha 2019-2020, Wizara ya Elimu itapokea mgao mkubwa wa fedha ikilinganishwa na idara na wizara nyingine za serikali. Kwenye bajeti ya mwaka huu, Wizara ya Elimu imetengewa kima cha shilingi bilioni 473.4, Wizara ya Barabara, Mawasiliano na Teknolojia ikipokea shilingi bilioni 406.8, huku idara ya Umma na Masuala ya Kimataifa ikitarajiwa kupokea kima cha shilingi bilioni 270.9, idara ya mahakama pamoja na utawala wa kitaifa zikipata ufadhili wa shilingi bilioni 204.8, huku idara ya usalama wa kitaifa ikitengewa shilingi bilioni 153.6. Wizara ya Afya itapokea shilingi bilioni 93, huku Wizara ya Mazingira na Ustawishaji ikifadhiliwa kwa shilingi bilioni 82.3. Sekta ya ukulima pia itanufaika pakubwa kwa kima cha shilingi bilioni 59.1, masuala ya jamii na tamaduni ikitengewa shilingi bilioni 54.8, nayo idara ya uchumi na biashara ikipata mgao wa shilingi bilioni 23.9. Matumizi ya fedha za serikali yamekuwa yakiongezeka kila mwaka wa kifedha tangu mwaka 2002 chini ya uongozi wa Rais Mwai Kibaki. Matumizi yalipanda hadi shilingi bilioni 700 mwaka 2007-2008. Wakati Rais Kibaki akiondoka afisini baada ya muhula wake wa pili mwaka 2013, bajeti ilikuwa tayari imefika shilingi trilioni 1.2, huku ugatuzi ukibisha hodi. Katiba ya mwaka 2010 ilibuni kaunti 47, lakini kufikia sasa mapato kutoka kwenye kaunti hizi hajafaidi na kuzifanya kaunti zote kutegemea fedha kutoka kwa serikali ya kitaifa. Ndani ya miaka mitano ya kwanza ya Rais Uhuru Kenyatta, bajeti ya Kenya iliongezeka kwa asilimia 90 hadi kufikia shilingi trilioni 3 mwaka wa kifedha 2018-2019 kutoka trilioni 1.6 mwaka 2013-2014. Chris Sambu, KUTV.